Kifo cha Hussein kwa kweli kimenibebea huzuni sana, kimeniathiri sana.
Lakini Kausei huwezi amini, yani Kausei mimi nilikuwa nakaa naye nyumba moja ninavyokuambia.
Ni kipindi kigumu sana cha kuondokewa na mwenzetu.
Tuna huzuni sana, kilichobaki ni kumwombea dua.
Kausei alikuwa na mchango mkubwa sana. Mpaka sasa hatujaona mtu ambaye atakayeweza kukamata nafasi yake.
Kwa hiyo kuondokewa kwa Kausei kwa kweli ni pengo kubwa sana katika
Kausei namjua na Kausei tumejuana katika mizunguruko yetu hii ya sanaa.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa GCOM Production. Tukiwa tupo katika kipindi cha huzuni na tafakari kwa kuondokewa na msanii wetu ambaye ni Suleiman Abeid. Kwa jina la usanii la umaarufu ni Kausei. Msanii huyu ameacha alama kubwa katika tasnia yake ya sanaa kupitia katika kazi zake.
Ameshikamo.
Mara. Mimi nimeongeza mke, niko katika ibada.
Baba.
Ushantulia. Usitaki kunipanda kichwani. Umenifahamu hivyo? Inshallah.
Jitahidi.
Ah, inshallah. Ah, inshallah tukijali.
Werani.
Naam.
Jitahidi.
Asante bwana.
Allah tukupe pesa.
Nimekusikieni bwana.
Haya.
Hivyo. Utie kwenye mkoba safari na kupeleka kwa mumeo. Tumefahamiana hivyo?
Lakini baba.
Lakini nini? Lakini sitaki kujibu chochote.
Leo hapa tupo na msanii mwenzake kwa jina ataweza kujitambulisha yeye mwenyewe ili kuweza kujua historia nzima maisha yake kuhusiana na kifo cha msanii huyo. Twende pamoja.
Kwa jina naitwa Omar Mohamed Bakari, hilo ndio jina langu kabisa la kuzaliwa. Ila kwa jina la usanii wananiita Mr. Mateo au Boss Mateo ndio jina langu la usanii.
Je, huyu msanii unamjua vipi ambaye huyu ni marehemu kwa sasa? Unamfahamu vipi wewe kama wewe?
Bwana Suleiman Abedi au Kausei ni msanii mwenzetu. Na si msanii mwenzetu tu bali ni kama mlezi wetu, ni baba yetu, ni mtu wetu wa karibu sana. Kwa hiyo kuondokewa kwa Kausei kwa kweli ni pengo kubwa sana katika production yetu hii ya GCOM Production.
Na je, ulipokea vipi hii taarifa ya kifo kuhusiana na huyu msanii?
Taarifa ya kifo nimepokea kwa huzuni kubwa kwa kweli. Kwa dalili inaonekana alifariki alfajiri, na wakati nilikuwa nimelala pale asubuhi nikapigiwa simu na msanii mwenzangu, nikaambiwa kwamba bwana msanii mwenzetu amefariki. Kwa kweli nilihuzunishwa sana, na kuna ratiba zangu nyingine za kujitafutia riski nilizisitisha zote, basi tukaelekea moja kwa moja kwenda kumsindikiza mwenzetu.
Okay. Unadhani ni mchango gani mkubwa aliofanya katika hiyo tasnia yenu?
Katika tasnia yetu Kausei, hasa kwa upande wangu mimi, ana mchango mkubwa sana, kwa sababu katika sini ambazo nimewahi kucheza za mwanzo mwanzo, basi nilikuwa nimecheza na Kausei, na pia nilikuwa kidogo nina wasiwasi, lakini yeye ndio ambaye alikuwa ananipa ile ananitia moyo, umenifahamu, alikuwa ananitia moyo na kunitoa wasiwasi. Ya, kwa kweli amenipa mchango mkubwa na siwezi kumsahau. Na kuna baadhi ya sini ambayo nilicheza kama baba yangu, kwa kweli sini ile sitaweza kuisahau.
Sasa ushakuwa mkubwa na ushakuwa unajitosheleza mwenyewe kwa kila kitu, na ukatizama hali ya hii nyumba yako, mashallah, Mungu amekujalia. Leo na gari hapo nje umeweka, una kila kitu. Kwa hiyo na mdomo wako unautumia unavyotaka mwenyewe, hakuna kukuzuia na kukuuliza kiasi chako, kwa sababu ulikuwa huko hivyo. Sasa hivi ushakuwa hivyo, ndio maana ukaniita mimi hapa pako kuja kunitukana, lakini mimi hukunieleza. Mimi nakwambia umenitukana, na wakati umenitukana mimi na wewe tutaendelea kukutana nje au utakuja nyumbani, lakini kwa kunita tena hapa pako mimi hapa pako sitokuja tena.
Sifikie huko baba.
Na hii nyumba yako nakwambia mimi nitaiona hapa. Mtoto wangu mwenyewe nimekuzaa, nimekulea, nimekusomesha kwa elimu na kila kitu kabisa. Kupata tabu nilikuwa najitahidi mtoto wangu usikutwe na janga baya.
Ya sasa ukiachia hiyo katika hizo baadhi za sini, huyu marehemu sana alikuwa anapendelea kucheza sini gani?
Kwa kweli Kausei alikuwa ni jembe, naweza kusema jembe. Kausei kila utakapomweka alikuwa anaweza kucheza. Ukimweka kama baba anacheza uhusika wake. Ukimweka kama kuna filamu moja inaitwa Kijembe, alicheza kama mchawi.
Ndio.
Ni kama villain. Kwa hiyo ukimweka kama villain anacheza kama villain.
Na ukimweka kama mtu ambaye anaonewa, basi anacheza kama mtu ambaye anaonewa. Kwa hiyo kiukweli tumeondokewa, tuna pengo kubwa sana katika production yetu.
Sawa. Tunaona kwamba kila msanii anakuwa ana upekee wake katika kucheza ama katika tasnia yake. Je, ni upekee upi ambao kwako umeuona hasa pasipo na msanii mwingine kufikia ule upekee wake?
Upekee alionao Kausei ni kwamba of course kila mmoja ana sifa yake, kila mmoja ana sifa yake na kila mmoja anauvaa uhusika wake, lakini kutokana na jinsi anavyouvaa uhusika Kausei, basi katika production yetu sijamuona mtu ambaye anaweza kuuvaa uhusika the way utakavyomwambia acheze. Kwa hiyo huo ndio pekee ambayo upo nao, na ana uwezo wa kuvaa uhusika kutokana na sini inavyotaka.
Asanati hayupo.
Hayupo?
Ndio. Kwa sababu yote umeyataka wewe. Hayupo kwa mume wala hayupo hapa nyumbani. Kaenda wapi mwanangu? Nimeenda kwa baba mkwe ananiambia Asanati huku katoka tu, hakuniaga wala kunifanya chochote. Kaondoka tu. Je, mwanangu kaenda wapi? Na wakati huku hajafika. Mimi nataka mwanangu, yote umeyataka wewe mume wangu.
Hem, subiri, subiri kwanza. Hebu nieleze pole pole, yani twange hasa.
Nikueleze taratibu gani? Mimi nataka mwanangu.
Hebu acha jazba. Nataka pole pole nieleze hasa yaningie hayupo kivipi, kenda wapi? Nami nimempeleka kwake kwa mumewe.
Jina langu naitwa Malik Subeti Hamis na ni mzaliwa wa Pemba Kaskazini. Jina la kusakatonge au la jina la sanaa lingine unaweza kuniita Mpemba mmoja one special. Hivyo ndio ninavyopenda kuniita.
Haya.
Yes.
Okay. Tunaomba utuambie katika hichi kifo cha Kausei, wewe kama wewe kimekuathiri vipi?
Kifo cha Hussein kwa kweli kimenibebea huzuni sana, kimeniathiri sana, kimeniumiza, lakini hakika kwamba Mwenyezi Mungu alishalipanga haliwezi kulipangua. Kwa hiyo mimi niseme kwamba binafsi kimeniumiza kifo cha Kauseni, kwa sababu Kauseni ni kama mzazi wetu, ni kama mlazi yetu, ni kama baba yetu.
Sawa, unadhani ni mchango gani mkubwa aliofanya katika hii tasnia yenu?
Kikweli tasnia yetu amefanya mchango mkubwa sana, kwa sababu Kauseni ni mtu ambaye alikuwa anaishi na sisi kama vile wanawe. Kila mtu anaishi na anamuelekeza, kila mtu anavyoishi na yeye kwamba anaishi naye kama vile ni mwanawe mzazi, kwamba yeye jema unafuati, anakwambia kwamba uishi na wewe, kwamba uishi kwa jema, ikiwa hili ni baya anaweza kukukataza. Kwa hiyo sisi tulimchukulia kama ni mzazi wetu Kauseni, ndio maana ukatuona mpaka leo bado tuna huzuni katika ndani ya mioyo yetu.
Sasa katika hii sanaa yenu, katika kuingia huyo Kausei, alibadilishaje ama aliweza kuikuzaje hii tasnia yenu ya sanaa?
Sisi tasnia yetu sasa tukasema aliibadilisha, kwa sababu sisi ilikuwa tupo sisi kama sisi tu vijana, na siku zote wahenga husema kwamba sehemu yoyote ile ambayo kwa haina kiongozi haiwezi kuendeshwa. Kwa hiyo sisi tuna katika tasnia yetu ambayo kwa aliongoza ni kwamba aliingia mtu mzima ambaye kwa anaweza kufanya tasnia yetu sasa inaelekea kwenye ukubwa, kwa sababu yule ni kama baba.
Sasa ina maana unamaanisha huyu Kausei alikuwa ni kama nani katika hii tasnia ni ukiachia msanii yeye kama msanii, lakini je, katika upande mwingine alikuwa na wadhifa gani?
Wadhifa ambao kwa tumempa sisi tumempa kama wadhifa kama kiongozi mkuu katika hii tasnia yetu. Kwa hiyo sisi tumeondokewa na nguzo kuu katika tasnia yetu. Ni mtu ambaye kuwa kwanza hana shida, ni mtu ambaye kuwa ni mtu safi, mtu poa, maana anacheka na mkubwa, anacheka na mdogo, yeye yuko behind full.
Poleni sana.
Sisi tunashukuru kwa hilo.
Asojua hapa mambo mchomeke huko mpaka kwa hani huko kote anajulikana mzee huyu.
Nusura nimgeuze mwanamke kama si maguo.
Toba toba, usifike huko, usifike, usifike.
Sasa kama nisifike nishaacha. Hizo salamu mfikishie bwana Sheha. Kwa heri.
Asante bwana. Bwana, mimi hizo salamu nitazifikisha.
Je, una ushauri gani hasa kwa hao wasanii wengine wenzio kwa kuweza kupotelewa na huyu msanii wenu ambaye ni maarufu, ambaye ni mkubwa? Je, ushauri wako ni upi?
Mimi ushauri mkubwa kwamba ni kila msanii aweze kumtakia dua katika ile safari yake ambayo kwa anaenda, kwa sababu hii ni safari ya wote. Leo ni yeye, kesho ni sisi. Kwa hiyo kila anayetangulia mbele ya haki inabidi tumtakie dua na rehema. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika hiyo safari ambayo kwa anaenda.
Ndio.
Mimi ndio mchango wangu mkubwa, hakuna mchango mwingine ambao kwa nitaujaza. Basi hilo ni jambo la kushukuru Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amemhitaji. Kwa hiyo ni kumtakia dua tu na rehema kule anakoelekea.
Nataka sana tutoka kuuliza baba, ushajiandaa? Nishajiandaa. Usimuone tu huyo tindija tindija hivyo kwa unavutiwa kila akitembea humo.
Kwa jina naitwa Omar Kai Omar. Kwa jina la umaarufu naitwa Maguo Mapana Sitini.
Maguo Mapana Sitini.
Yeah.
Hongera Maguo Mapana Sitini.
Asante sana.
Je, Maguo, kama wewe ungepata nafasi ya kusema neno la mwisho ama kutoa ujumbe kwa mashabiki ama familia ama na wasanii wengine?
Ujumbe wangu mimi mkubwa kwamba kwanza tuna kipindi kigumu sana. Tuna kipindi kigumu sana cha kuondokewa na mwenzetu, mpendwa wetu, kiongozi wetu. Ni mtu ambaye sisi wenyewe binafsi ametutoa padogo, lakini ametufikisha pakubwa. Kwa hiyo ninachowaambia kwamba wawe na subra.
Sawa sawa.
Wawe na subra, waendelee kumuombea Mwenyezi Mungu kwamba amweke pahali pema, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba ana mchango mkubwa sana kwenye GCOM production.
Sawa sawa, asante. Na kwa kumalizia, katika hii tasnia yenu sasa hivi kwa mmeondokewa na kipenzi chenu ama mkuu wenu katika tasnia, je, ni mikakati gani sasa hivi mtaweza kufanya ili kuweza kukava ama kuweka lile pengo la huyu mtu kama yule kurejesha? Je, mtafanya nini nyinyi kama nyinyi?
Kwa kweli narudi tena nyuma kidogo kusema kwamba tuna wakati mgumu, kwa sababu yule tulimpa nafasi ya uongozi ya GCOM production, alikuwa kama ni baba yetu, ni kaka yetu, ni mtu ambaye sisi tumempa cheo ni kikubwa. Kwa hiyo kwa sasa kwenye kundi zima la production ya GCOM production, hatujaweza kukaa chini na tukajua ni nani atashika nafasi ya Kausei.
Sawa sawa.
Kwa kweli tuna wakati mgumu sana, lakini vile vile tunarudia tena pale kusema kwamba ni subra. Kila kitu Mwenyezi Mungu akipanga na Mwenyezi Mungu kampenda, na sisi vile vile binafsi tulimpenda.
Ndio.
Tutakuwa katika hali ya subra na hali ya machungu, lakini tutakaa sawa na tutaendelea kazi. Kwa hiyo tunaambia wadau wetu kwamba wastahamili, wavumilie, wamuombee dua sana Kausei. Kausei.
Ni sini gani ambayo ilikuwa inaweza kukuvutia katika hali ambayo mlikuwa mmecheza pamoja katika hiyo siku?
Kiufupi kwamba ni sini nyingi sana ambayo nimecheza naye.
Ndio.
Nakumbuka kwamba kuna filamu au tamthilia ambayo tumeicheza inaitwa Uungwana. Mimi nilicheza kama ni mume wa mwanawe Asanati, na ndani yake katikati ya filamu ile Asanati alikuja akaondoka nyumbani na kufika kwao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baba yake alikuja kiupande wangu akaja kanikamata shati hapa na kunipa maneno makali.
Kwa maana hiyo huyo Kaisei yeye alicheza kama baba.
Alicheza kama baba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni sini ambayo inanitia machungu na naipenda, naipenda, naipenda zaidi, kwa sababu alikuwa yupo na motion kubwa sana.
Yes.
Alikuja akanikamata hapa Ukosi na kutaka mwanawe nimrejeshe, na hali ya kwamba mwanawe amekimbia, kwangu hayuko na kwake hajafika. Ni sini hiyo ambayo mimi inanisikitisha sana kusema la kweli.
Ndio.
Bamkwe.
Namtaka mwanangu na mimi nakwambia. Namtaka mwanangu sasa hivi wewe. Yuko wapi mwanangu? Eh? Namtaka mwanangu utanipa. Yuko wapi mwanangu?
Haya, subiri swali mtume baba.
Namtaka mwanangu nakwambia.
Swali mtume baba, swali mtume, swali mtume. Subiri kwanza. Haina haja. Tukavuta na mashati hapa tukaita watu. Ni masuala ya kukaa tu, ya kukaa, ya kuzungumza na tukaelewana. Baba. Haya. Wewe waja hapa nyumbani kwanza hata salamu huna.
Salamu itakufanya nini wewe?
Haya, basi.
Eh?
Yaishe baba, yaishe baba.
Salamu itakufanya nini nakwambia mimi? Mimi kama hujanipa mwanangu hapa mimi.
Hapa leo hapa patakuwa hapa eleweki. Usinione mtu mzima mimi nakwambia. Mimi na uwezo wa kupigana nawe. Au unataka tupigane sasa hivi? Unataka tupigane? Eh?
Mimi najua kama wewe una nguvu za kupigana, hujawa mtu mzima wa kusema wewe usiweze kupigana. Najua kwamba wewe una nguvu za kupigana. Unisikia? Lakini tukae chini tuyazungumze haya.
Hapa mazungumzo mimi naomba mwanangu.
Tupite ndani kwanza. Au
Mimi ndani, mimi nasema ndani sipiti. Na hapa utanipa mwanangu sasa hivi. Umenifahamu hivyo?
Sasa nasemaje? Nasema hivi, kama wadai mwanao huku nyumbani kwako hayuko,
Ndio nikaja hapa kwako wewe. Mimi nilimleta hapa pako. Sasa utaniambia uko nyumbani kwako hayupo na mimi nilimleta hapa. Leo utaniambia vipi? Nyumbani mwanangu kama uko kwako hayupo. Na mimi nimemleta hapa.
Haya, sasa Kama kuna nileta hapa kwa miguuyo na mikonoyo moja kwa moja mpaka kwenye nyumba yangu.
Vipi utaniambia hivyo?
Unisikia? Basi hapa na Hasanati kanaondoka kwa miguu yake bila hata
Nitakupiga mkono mimi wewe. Unasemaje?
Mswale mtume.
Unasemaje?
Mswale mtume.
Hebu rejea tena, rejea, rejea, nataka urejee, rejea, rejea. Unasemaje?
Kanauka Sanati hapa hayupo.